Bwana msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Haji Sunday Manara, kama ambavyo anajiita yeye mwenyewe, ni msemaji wa taifa, moja kati ya majina ambayo yeye mwenyewe anapenda sana kujiita kwa kile ambacho anakifanya. Leo ameshuka jumla jumla kufuatia watu ambao wakiwa wanamzungumzia vibaya kuhusiana na janga hili la virusi vya corona. Karibu ni kufahamishe Time ya Sports, mimi naitwa Eid Mula. Hii ni SamMisago TV, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago. E bwana, baada ya kuposti picha zikimuonyesha baba yake akiwa yupo katika klabu yake ya kwanza kuichezea na soka la kulipwa huko barani Ulaya, FC Heracles kutoka nchini Uholanzi, na kusema kwamba baba yake hakutokea Young Africans kuelekea huko Heracles, lakini baba yake alitokea Pan Africans. Na hii imekuja baada ya mashabiki wa Young Africans kusema kwamba baba yake Manara alitokea Young Africans kuelekea huko Uholanzi. Sasa tunafahamu kwamba yeye sasa hivi ni balozi wa Azam TV, lakini pia alikuwa anatua tofauti tofauti kufuatia La Liga Experience, na ameshasafiri kuelekea nchini Hispania, lakini akaenda Ufaransa, sasa hivi yuko nchini Uholanzi, bado anaendelea na tour yake hii. Lakini kumekuwa kuna utofauti kidogo, na yeye mwenyewe amethibitisha kwamba amepigiwa simu na amesikia taarifa kwamba kuna watu wanamzushia huku Tanzania Manara amepata maambukizi ya virusi vya corona. E bwana, baada ya kutua kwanza Uholanzi, picha ya kwanza kuiposti akiwa pale yuko nje kwenye hiyo klabu ya Heracles, aliiposti na kuandika caption ambayo ilikuwa inasema hivi: Shikamoo Heracles, nimechuchumaa eneo hilo kwa heshima ya baba yangu kwa utumishi wake uliotukuka katika mchezo wa soka. Alafu akaitagi hiyo timu Heracles. Baada ya hapo sasa na kusikia hizo taarifa kwamba Manara bwana amezushiwa nini na nini, pia bado alikuwa anaendelea kula vibe na kuposti video clip tena akiwa anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz Jeje akiwa yuko huko huko nchini Uholanzi. Nafikiri alikuwa anaelekea kwenye hiyo klabu ambayo alikuwa anaichezea baba yake mzazi. Lakini pia baada ya kuposti hiyo video clip akaisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasema hivi: kwa wale vihendenswede wanaombea wenzao mabaya, waambieni nipo fiti kama chuma. Inshallah Mola wangu ataendelea kunistiri na maradhi ya dhahiri na ya sirini, na atavua dunia hii na hili gonjwa baya la corona. Alafu akaandika JJJJ, akaweka alama ya mshangao, akamtagi pale Diamond Platnumz. Lakini pia sasa baada ya hapo Haji Manara bwana ndo akashuka jumla jumla baada ya kusikia hizi tuhuma kwamba bwana ameambiwa ana maambukizi ya virusi vya corona, na kuposti hiyo video clip huku akisema acheni upumbavu wa kuzusha mambo ya isema haijakaa sawa kidogo Haji Manara, chuki zenu zimezidi hadi mnaniongopea maradhi, nipo salama salmini. Afu akaweka ile emoji ya kama vile kumshukuru Mungu. Bwana, hii imekuja baada ya kusikia taarifa kwamba yeye mwenyewe amezushiwa ana maambukizi ya virusi hivi vya corona, na kuposti hiyo video clip na kusema kwamba yeye yuko salama na hana hata tatizo hilo, tatizo moja. Lakini pia ameendelea kuwasemea vibaya wale ambao wamemzushia hizi taarifa. Hebu kamwangalia hapo Haji Manara akiwa anashuka jumla jumla kufuatia watu ambao wamemzushia kwamba ana virusi vya corona, wakati yeye mwenyewe amethibitisha sio kweli. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, gusa yale maneno mekundu alafu gusa kile kikengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Push la kutosha, vunja bei pamoja na DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee. Mimi naitwa Eid Mula, see you next time.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanikiwa kufika katika club ya kwanza ambayo mtu kutoka East Africa ama kutoka Tanzania aliichezea, FC Heracles. Klabu hii aliichezea baba yangu 76 kuanzia mwaka 1976, na nimeweza kufanikiwa kwenye kupita kwenye klabu hii. Nimeona mengi, nimejifunza mengi. Historia ya mzee wangu ipo katika uwanja huu, Sunday Ramadhani Manara akiwa Mtanzania wa kwanza na mtu mweusi wa kwanza kuchezea FC Heracles, klabu ya ligi kuu ya hapa Almelo nchini Uholanzi. Pamoja na hayo yote, nimepata kidogo mshtuko baada ya kuona taarifa zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii zikinihusisha na mimi kukutwa na virusi vya corona.
Tena nimeambiwa nimekutwa navyo Spain na vikithibitishwa na waziri wa nchi ile. Niwaambie tu kwamba alhamdulillah niko salama, bukheri wa afya. Nikiwa huku nachukua tahadhari zote. Yaani watu wasihangaike sijui na picha. Nachukua tahadhari kama binadamu, lakini nachukua tahadhari kama mzazi, lakini nachukua tahadhari kama kiongozi wa club mwenye dhamana ya kusaidia taifa langu na dunia kwa ujumla kutokomeza maradhi haya. Kwa hiyo so far niko vizuri, sina matatizo yoyote ya kiafya, siumwi, sina dalili yoyote alhamdulillah. Na hao wanaosambaza hizo habari ni wale watu wa aina ile ile, watu wale wale, watu ambao wamejawa na hasadi, wamejawa na choyo na chuki baina ya watu kwa watu. Kwa hiyo niwaombe, ni mshtuko mnaoletea familia yangu, ni mshtuko mnaoletea wazazi wangu, ni mshtuko mnaoletea watoto wangu, lakini na marafiki zangu. Nimepigiwa simu nyingi sana juu ya hili jambo. Niko mzima na nimeongea na waziri wa afya na naibu waziri wa afya Dr. Ndugulile, nimemhakikishia afya yangu iko salama, na nikirejea nyumbani nitapima tena virus ya corona, kwa sababu kweli nimepita katika nchi ambazo zimeathirika, lakini jinsi mnavyoifanya ni kama vile kwamba nchi zote hizi, watu wote, nchi zote hizi, watu wote wana corona. It's not true. Nitachukua tahadhari, nitaendelea kuchukua tahadhari, lakini nitakapofika nyumbani nitapima corona. Lakini kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu kidogo hivi sasa, mimi mwenyewe nitajipa karantini ama hotelini ama nyumbani katika muda fulani ambao serikali itanishauri, ili nisiwe sababu, nisingependa kuwa sababu ya kumwambukiza mwanadamu yoyote mwingine. Kama kuumwa ni bora nife haji mmoja kuliko wafe watu wawili au mtu mwingine kwa sababu yangu. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, acheni kutumia mitandao vibaya, acheni kuzusha zusha.